Aka Producer Musa, na studio yangu inaitwa Ziki Studio. Natazama KumiKali. Mjomba wanaoga mara mbili, lakini kwa sababu ya jua kali naoga mara tatu siku hizi. Nasoma kila siku alfajiri na jioni kama naenda kulala. Mara nishatumia urongo. Asubuhi, leo asubuhi kuna jamaa kwa amenifuata, sasa ajua kwa na kazi yake kidogo nikamchapa story. Ningebadilisha maisha nchi yangu ya kuishi mwanangu, usingeishi Kenya. Ningetafuta nchi nyingine, hata heri ningeenda Jamaica, nilipenda sana kuishi huko.
Ungependa kuishi wapi?
Kiasi kuna nyimbo inaitwa Mtaa, naipenda sana nyimbo, nasikiza kila wakati. Kuna ngoma nyingine ipigwa na rafiki yangu Alexi, Lennox na Wini.
Alright. Hizo ni mbili ama ni tatu?
Ni mbili.
Ya tatu?
Na ya tatu naye kijana wangu Sande, Limba sio leo. Namkubali Messi.
Kwa nini?
Messi bwana, dribbling yake pia iko tofauti. Akishika mpira bana, mimi mwenyewe nakubali, najua hapa mpira hatopoteza, na kama kweli hapotezi mpira yule kijana. Molo. Hapo bana mnaona wote wale jamaa wako poa. Kwa tofautisha hapo ni ngumu bana.
Ungewekwa kwenye chumba kimoja na wao, kuna moto, ungemwokoa nani wa kwanza ukamwacha nani?
Da. Hapo mwanangu ategemea, unajua nafikiri Ricky kidogo ategemea na ule mwili wa mtu. Sasa yule ambao naweza mbeba kwanza yule ndo mimi nikitoka naye.